Roho Mtakatifu awe nawe mtazamaji wa chaneli hii ya Mzee wa Yesu, na nikukaribisha sana tusafiri pamoja katika kuyasikia yale mahojiano ambayo nitakuletea hapa ya watu ama waumini wa kanisa la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship, wakitupatia ushuhuda wao, safari yao ya maisha, changamoto gani ambazo wamezipitia mpaka wanakuja kupata uponyaji. Mimi naitwa Steven Rutumo. Safiri na mimi tu kwa uzuri na kwa utulivu kabisa, bila kusahau kuweka maoni yako kwa kile ambacho utakifuatilia katika siku hii ya leo. Na hii interview ama haya mahojiano utayasikia kutoka hapa Buhembe katika mkoa wa Kagera ndani ya mji wa Bukoba, ambapo safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Lakini picha hizi ambazo unaziona zinapendeza kwa uzuri sana zimesimamiwa na Director Alfeo Mbunji. Tuianze safari ya kusikia kile ambacho tumekuandalia katika siku hii ya leo, na Roho Mtakatifu awe nawe. Niko na mwanamama ambaye tutamsikiliza kwa uzuri sana kwenye kile ambacho anatuambia hapa, na bila shaka huu ushuhuda unaweza kukugusa hata wewe ambaye unaitazama sasa hivi na kusikiliza kutokea hapa kwenye channel hii ya Mzee wa Yesu. Mwanamama, Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Roho Mtakatifu awe nawe.
Mimi niko vizuri na amina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Suzana Josephat, natokea mtaa wa Bulibata. Nipo nasalia kwa kanisa la Baba Mzee wa Yesu la Selemani PP wa Kagera.
Asante sana. Tunatamani kufahamu changamoto gani ambayo ilikuwa inakusumbua kwenye maisha yako.
Mi changamoto iliyokuwa inanisumbua baada ya miaka 17, nilikuwa na mtoto wangu anaumwa. Lakini changamoto ya kwanza ya kwangu mi kabisa iliyonisumbua miaka 17 ilikuwa ni changamoto natokwa mkojo mfululizo. Nilienda hospitali nikazimaliza, nikaenda kwa waganga nikawamaliza wengi sana, nikawamaliza. Hapo mume wangu kawa ametoka, mi nikakaa kuhangaika hangaika na hiyo mikojo inanitoka inanitoka. Lakini nikawa nimepata ushuhuda, wakasema kwamba kuna kanisa lipo la Yesu wa Mkombo kipindi kile kabla ya Baba Mzee wa Yesu kuita Yehova. Basi nikawa nimeingia hapa, nikawakuta hapa mwaka 2015. Mi sikuwaelezea tatizo langu. Nilivyoingia najisikia wasiwasi, mikojo ikawa inanitoka inanitoka inanitoka. Nikawa nimemwona Pipi Selemani, akaniambia matatizo yangu, nikawa nimekubali. Akasema endelea na maombi. Akanipa maji ya kizibo cha bluu, akasema oga. Mi nikawa nimejiuliza, hivi nimeshaenda kwa waganga naoga dawa nafanya fanyaje, mara inakunywa mara inakunywa, mikoja haikatiki. Sasa haya maji yatanisaidia kweli kuniponya au mkojo wa kila siku? Huwa kila siku nabadilisha kama mara 20 au 30. Lakini nilivyopeleka hayo maji niliyaoga mara 2, sikuona mkojo wowote ule unajitokeza. Baada ya hapo mtoto wangu alikuwa Morogoro. Mtoto alianza kuumwa, anatokwa damu ukeni. Zikitoka ukeni zinaingia kwenye masikio. Hapo fahamu zimepita kabisa, ajitambui wala afanyeje. Mtoto alikuwa na miaka 6. Damu zinamtoka ukeni, zinatoka kwenye masikio. Nikahangaika na huyo baba aliyekuwa amenisaidia yule pindi babake amefariki. Baba mkwe ndiye aliyenisaidia, baba mkwe mdogo. Mtoto kawasumbua, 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 kawasumbua. Pindi mimi nimeshafahamu hapa, nikamwambia baba mdogo, huyo mtoto ninamhitaji hapa, mimi nimepona, lazima na mtoto wangu apone. Kasema unampeleka kwa mganga wapi? Kasema mimi simpeleki kwa mganga, kuna kanisa linaitwa Yesu wa Mkombo la Mzee wa Yesu, ndo nimlete. Nikaenda nikamchukua yule mtoto kule Morogoro, nikamleta. Nilivyomleta, nilimleta tu kwenye gari, kwa tumelipia siti 3 kwa sababu ya zile damu. Nimeweka karatasi, damu zinatiririka, ajitambui. Nikafika hapo Bukoba, nikachukua bodaboda ambayo ile bajaji, nikampeleka yule mtoto mpaka ndani. Baadaye wakanibebea huyo mtoto, alikuwa kama vile amekufa. Nikamleta hapa kwenye kanisa la Yesu ndiye Yehova. Selemani kamuombelea, kamuombelea, kampaka mafuta.
Alivyomaliza kumpaka mafuta alilala kama siku 2, mtoto kapona. Ndio ushuhuda wangu huyo.
Sawa sawa. Tatizo lako wewe hilo, pengine labda uliwahi kwenda hospitali pia wakana kuambia nini?
Pindi hicho nilipoenda miaka 17 hiyo, nilizunguka mahospitali, wananiambia kwamba ni ule ugonjwa wa
Fistula.
fistula. Wanapima wananiambia fistula, wananipa vidonge, wananipiga sindano, lakini nilikuwa siponi. Natoka nimepigwa sindano, lakini ile ugonjwa ule unaendelea kama kawaida.
Mwanao?
Mwanangu huyu alienda hospitali mara kama mara 5 hivi, wanapima ugonjwa wa uoni. Wanapima ugonjwa wa uoni, ndio tukaanza kuzunguka kwa waganga. Tulivyozunguka kwa waganga hapo hela zimeisha. Basi akakaa nikasema hapa Yesu akipenda amchukue. Lakini ndo nikaja nikashuhudiwa hii kanisa la Yesu ndiye Yehova. Mtoto wangu nikawa nimemuokoa na mimi nikawa nimeokolewa.
Mwanao sasa hivi yuko wapi?
Mwanangu alikuwa darasa la pili. Sasa hivi yupo shuleni na anakaa hapa. Yupo shuleni, yupo form 3.
Hakika ukisikia hiyo historia ya changamoto aliyoipitia mwanamama pamoja na binti yake, alikuwa anatokwa damu katika sehemu zake za siri, kwenye masikio na maeneo mengine, lakini yeye mwenyewe ameteseka na ugonjwa ambao ulikuwa hujulikani kabisa. Akikaa mwanamama anajikuta amechafuka na mikojo, lakini sasa tunavyozungumza amepona, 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 na mwanae anaendelea kukipiga kitabu na yuko kidato cha tatu na hana tatizo lolote lile. Hakika Yesu anazidi kutenda miujiza kupitia mteule wake Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Lakini sasa tangu umekuja hapa una kipindi cha muda gani? Mwaka gani? 2015 ulikuja rasmi kusali kabisa?
Kusali kabisa hapa nilianza, mimi nilivyorudi nyumbani walivyonipa yale maji, nikamaliza siku 2 yale maji nayatumia, mikojo ikawa imekatika. Hapo sikwenda popote kwa mganga, sikwenda wapi kwenye kanisa ambalo nilikuwa nasalia, sikurudi 2015 mpaka leo nipo. Na mtoto wangu vile vile yupo hapa. Mtoto wangu nimemleta hapa 2017 ndo nimemleta hapa.
Sawa, hebu zungumza na wale wanaokutazama sasa hivi, waambie nguvu ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu.
Mimi nguvu iliyoko hapa nadhani haipo. Haipo, haipo, haipo. Nguvu iliyoko hapa haipo. Make mi ugonjwa niliyokuwa nao nilianza kwanza kumficha mamangu, nikamficha babangu. Lakini mimi nilivyoingia hapa sikumwambia wala pipi wala mzee wa Yesu, mimi nilikuwa sijawahi kumuona. Lakini kupitia nguvu nilivyokanyaga kwenye madhabahu, kwenye viwanja hapa, nilipona moja kwa moja. Kwa hiyo nawaambia wenzangu, majirani, kaka zangu, baba zangu, waje wakimbilie kwa baba mzee wa Yesu. Maana ninavyowaambia hivyo, nilienda kwa waganga ikashindikana, mpaka nikaja kuolekelewa Yesu ndiyo Yehova, ndiye aliyeniokoa.
Sawa.